Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa sallallahu wa sallam wa baraka ala nabina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam, amma ba'd. Baada ya kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma na amani mtume wake Muhammad ibn Abdullah salawatu rabbi wa salamu alayhi. Maashara almuslimin, tukiendelea na darsa yetu ya sira ya bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, tuliweza kuangazia darsa iliyotangulia matukio yaliyotokea baada ya sulhu al-Hudaybiyah, na leo insha Allah tutaendelea kuzungumzia matukio yaliyotokea baada ya sulhu Hudaybiyah. Na kama mwakumbuka katika darsa tuliweza kuangazia maelewano ambayo waliandikishana Waislamu pamoja na Quraish, na katika yale ambao waliokubaliana, jambo moja lilikuwa ni zito zaidi kwa Waislamu, nalo ni pindi walipokubaliana ya kwamba akitoka Mwislamu kutoka mji mtukufu wa Makka ingie Madina, basi huyo atarudishwa kwa Quraish kama ametoka Makka, na akitoka mtu kutoka mji wa Madina si Mwislamu yuaenda kwa Quraish hatarudishwa, atabakia. Na tukaangazia kisa cha Abi Jandal. Lakini katika mkataba ule walipoandikishana Waislamu, kando na kutimiza, lakini wanawake ilikuwa ni tatizo. Je, wamo katika wale ambao watakaorudishwa ama hawamo ndani? Na katika matukio yaliyotokezea baada ya sulhu al-Hudaybiyah ni kwamba kulikuwa na binti yajulikana kwa jina Ummi Kulthum binti Utbata ibn Abi Mu'ayt, binti Uqbata ibn Abi Mu'ayt. Huyu Ummi Kulthum ni katika wasichana ambao waliosilimu katika mji wa Makka, na babake hakusilimu na mamake hakusilimu na ndugu zake wa kiume hawakusilimu. Yeye ndo mu'min peke yake katika familia yake, na aliposilimu akafunga safari akakimbia Makka na akafika Madina. Jambo hili lilikuwa ni tatizo kwa Quraish, kwa sababu wanaona kwamba binti yao amechukuliwa, likawaudhi sana. Na Rasul sallallahu alayhi wasallam alipojiwa na huu mwanamke akampokea ndani ya Madina, lakini kulikuwa na sharti, akikimbia mtu Mwislamu kutoka Maka kuja Madina arudishwe. Lakini je, mwanamke atarudishwa? Familia ya Ummi Kulthum binti Uqba ibn Abi Mu'ayt walipojua kwamba msichana wao amekimbia ameenda Madina peke yake katika muhajirat waliofanya hijra, wakafunga safari ndugu zake wawili Umara na Alwalid, ndugu zake wawili wa kiume, wakafunga safari mpaka wakafika Madina. Walipofika Madina, Ar-Rasul sallallahu alayhi wasallam akawapokea, kisha wakasema, ya Muhammad sallallahu alayhi wasallam, aufi lana bima ahadtana alayhi, timiza yale ambayo uliotuahidi katika maelewano na mkataba tulioandikishana katika sulhu al-Hudaybiyah, ni kwamba tutakuwa ni wenye kuwapokea au tutakuwa ni wenye kurudishiwa wale ambao watakaokimbia, na huyu dada yetu amekimbia. Ar-Rasul akakataa, akasema katika maelewano na mkataba wa wanawake walikuwa hawamo ndani.
Tulikubaliana ni wanaume. Abu Jandal mulimzuia pale pale tukiwa Maka tukawaachia, lakini mwanamke wa Kiislamu aliyekimbia kutoka Maka kuja Madina kisha tuwarudishie nyinyi, haiwezekani. Wakasema, ya Muhammad, timiza ahadi. Ahadi ni kwamba anayekimbia Maka atarudishwa kwetu. Mwislamu yote anayetukimbia na yuko Maka akija Madina lazima arudishwe. Aufi lana bima ahadtana alayhi, timiza ahadi yale ambayo tuliyokubaliana. Alipokataa Rasul sallallahu alayhi wasallam, ikashuka aya katika Qur'an kueleza hali ya wanawake waliofanya hijra na hawana watu katika familia zao kwamba ni Waislamu. Je, jambo hili litakuwa vipi? Watarudishwa kulingana na mkataba ama wanawake hawamo ndani? Allah subhanahu wa ta'ala akashukisha aya, bismi a'udhu billahi minash shaitani rrajim, ya ayyuhalladhina amanu idha ja'akumul mu'minatu muhajiratin famtahinuhun Allahu a'lamu biimanihin fa in 'alimtumuhunna mu'minatin fala tarji'uhunna ila al-kuffar la hunna hillun lahum wa la hum yahilluna lahun wa atuhum ma anfaqu wala junaha alaykum an tankihuhunna idha ataytumuhunna ujurahun wala tumsiku bi'isami al-kawafir was'alu ma anfaqtum walyasalu ma anfaqu dhalikum hukmu Allahi yahkumu bainakum wallahu alimun hakim. Aya hii kushuka ilishuka baada ya Ummi Kulthum binti Uqba ibn Abi Mu'ayt kuja Madina, na ni Mwislamu na amekimbia familia yake na akafanya hijra kutoka Makka mpaka Madina, alikuja kiwizi. Allah subhanahu wa ta'ala azungumza na waumini, ya ayyuhalladhina amanu, enyi mlioamini, idha jaakum, akiwajia almu'minat, wanawake ambao walioamini, muhajiratin, waliofanya hijra, famtahinun, wapeni mtihani, muangalie, angalieni ukweli wao na mujue kama ni wakweli katika imani ama si wakweli. Na Rasul sallallahu alayhi wasallam tutaeleza alikuwa akiwafanyia vipi mitihani. Kisha Allah aeleza, Allahu a'lamu biimanihin, na Allah ni mjuaji, ni mjuzi ya imani yao, Mwenyezi Mungu yajua. Kisha Allah anasema fa in alimtumuhun, ikiwa nyinyi waumini mutajua ya kwamba mu'minatin, hawa ni waumini kikweli kweli, fala tarji'uhunna ila al-kuffar, musiwarudishie makafiri. Binti wa Kiislamu amekimbia familia yake, ateswa kwa sababu Uislamu wake, akaja kwa Waislamu. Nyinyi Waislamu msiwarudishie familia, huu ni wenu na dada yenu na ni mu'min kama nyinyi. Kisha Allah asema la hunna hillun lahum wala hum yahilluna lahun. Katika misururu ya aya yaliyoshuka, aya hii iliposhuka, Allah subhanahu wa ta'ala akawa ametoa mwelekeo. Ar-Rasul sallallahu alayhi wasallam akawa ni mwenye kuwafanyia mitihani wanawake waliokuja kutoka Makka kuja Madina waliofanya hijra, na kwamba wanasema kwamba wao ni waumini. Ummul Mu'minin Aisha radhiyallahu anha sema kama ilivyopokewa katika Sahihi al-Bukhari, qalat Umm al-Mu'minin Aisha radhiyallahu anha anna Rasulullah sallallahu alayhi wasallam kana yamtahinuhunna bihadhihi al-aya, alikuwa akiwapa mitihani na kuwapatia test hao wanawake waliokimbia Makka kwa ajili ya imani na waliofanya hijra, kwa ushahidi na mwelekeo waliopewa na Allah, ya ayyuhalladhina amanu idha ja'akumul mu'minatu muhajiratin famtahinuhun.
Asema Aisha radhiyallahu anha, aeleza jinsi ar-Rasul alivyokuwa akiwafanyia mtihani. Qalat Aisha radhiyallahu anha, faman aqarra bihadha ash-shart minhunna qala laha Rasulullah sallallahu alayhi wasallam qad bay'atuka kalaman yukallimuha bih. Na walikuwa wakipewa mwelekeo ya kwamba wasirudi tena kule kwa wale ambao waliomkufuru Mwenyezi Mungu. Na yeyote anayetimiza sharti hii, Ar-Rasul sallallahu alayhi wasallam akiwaambia kwamba qad bay'atuka, nimepokea allegiance, nimepokea wewe kukubali na kujisalimisha na kunikubali mimi kama mtume wako. Na Rasul sallallahu alayhi wasallam alikuwa akisalimiana na mtu yote ambaye wamekubaliana. Ni kama vile wafanyibiashara wanapoandikishana, wanafunga deal kwa kufanya nini? Kwa kusalimiana, wakiandikishana. Jambo hili alikuwa akifanya Rasul sallallahu alaihi wasallam kama vile wafanyibiashara wanapoandikishana husalimiana. Na yeye mtu yote aliyekubali Uislamu na kwamba atafata nidhamu ya Uislamu alikuwa akikusalimiana naye, isipokuwa wanawake. Alikuwa hasalimiani na mkono mwanamke yote. Sasa sema Aisha radhiyallahu anha, kalaman yukallimuha. Narudia tena, faman aqarra bihadha sharti minhunna qala laha Rasulullah sallallahu alayhi wasallam qad bay'atuka kalaman yukallimuha bih wallahi ma massat yaduhu yada imra'atin qat fi almubay'ah wama bay'ahunna illa biqawlihi. Na Rasul sallallahu alayhi wasallam walipokuja wanawake muhajirat wakiwa ni wenye kutoa bai'a, alikuwa sallallahu alayhi wasallam yuwazungumzisha kwa midomo. Asema Aisha, wallahi ma massat yaduhu yada imra'atin qat, mkono wa Mtume sallallahu alayhi wasallam haijawahi kugusa mkono wa mwanamke ambaye si mahram yake. Mahram ima ni mamako, mwanamke ambaye huwezi kumwoa, ima ni mamako ama ni dadako ama ni binti yako. Wanawake ambao huwezi kuoa waweza kuwasalimia kwa mkono, au dadake ndugu au shangazi yako au mamako mdogo, na mke wako ushamuoa tayari, waweza kumgusa. Lakini mwanamke ambaye si mahram alikuwa hagusi mikono yao. Hapa nataka kutoa faida. Alimjia mwanamke Mtume sallallahu alaihi wasallam akampa mkono, akasema Rasul sallallahu alaihi wasallam, inni la usafihu nisa, mimi wanawake siwagusi kwa mkono. Assalamu alaikum, kwa mbali. Na katika hadith Ar-Rasul sallallahu alaihi wasallam awaonya wanaume ambao wanaowasalimia wanawake kwa mikono yao, kama ilivyokuja katika Mu'jam at-Tabarani wa hasanahu al-Albani fi silsilati sahih, hadithi ya sahabi Mi'qal ibn Yasar radhiyallahu anhu. Ar-Rasul sallallahu alaihi wasallam atoa onyo kali kwa wanaume ambao wanaosalimia wanawake kwa mikono, wanawake ambao wanaweza kuwaoa, wanawake ambao si mahram yao. Mahram ni mwanamke ambaye huwezi kumwoa, ukimsalimia kwa mkono hakuna shida. Lakini mwanamke ambaye waweza kumwoa na hujamuoa, mwanamke ambaye si mamako wala si baba yako au nyanyako wala si mke wako wala si mtoto wako wa kike wala si dadako wala si dadake babako wala si dadake mamako, hao ndo wanawake waliokuzunguka, hao waweza kuwasalimia kwa mkono. Lakini mwanamke hayuko katika hii kundi, ukaenda ukampa mkono kabla ya kumwoa, sikiza malipo inayosubiri. Asema Rasul sallallahu alaihi wasallam kueleza uzito wa jambo hili, qala sallallahu alaihi wasallam, lian yat'ana fi ra'si rajulin bimikhyat min hadidin khairu min an yamussa imra'atan la tahillu lahu. Mmoja wenu achukuliwe msumari aingizwe kwa kichwa, ipigwe ingie ndani Ni afadhali kwake kuliko yeye kwenda kumgusa mwanamke kwa mkono na kumsalimia. Sasa yule ambaye anayemgusa mwanamke kwa mkono, afadhali apigwe msumari ingie ndani. Je, yule mwenye kuzini naye hali yake itakuwa vipi? Ndipo Aisha radhiallahu anha asema walipokuwa akija, qala kalaman yukallimuha bih, alikuwa akizungumza nao kwa maneno, wallahi ma massat yaduhu yada imra'atin qatt fi almubaya'a wama bay'ahunna illa biqawli. Mwanamke huyu, wanawake hawa hawajawahi kugusa mkono wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, bali alikuwa haruhusu. Bali akija mwanamke aliyesilimu ambaye hajui nidhamu ya Kiislamu asema inni la usafihu nisa, asema Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hivyo mafunzo kutoka Mtume sallallahu alaihi wasallam ni kwamba mwanamke ambaye si halali yako usimguse kwa mkono, na ukiweza kuchunga hiyo, Allah atakuhifadhi, hutaangukia zinaa. Ukiweza kuidhibiti mwanamke humgusi kwa mkono, kuzini naye inakuwa ni vigumu. Lakini ikiwa kumgusa kwa mkono ni rahisi, basi pia zinaa inaenda moja baada ya nyingine. Kwa hivyo kwa kijana yoyote ambaye ataka Allah mhifadhi kutokana na machafu ya zinaa, asimsalimie mwanamke yote kwa mkono isipokuwa mahram yake. Hapo utakuwa umejihifadhi na hujaangukia mtego. Lakini pindi ukianza kupatiana mkono, basi ujue inaelekea kwingine, kisha kwingine, kisha mwisho unaangukia katika mtego wa zina. Na nawahusia wazazi, ikiwa una mtoto wa kiume, hasatan akiwa ameenda university, kule kuna ufisadi mwingi sana. Watrain watoto wako wasipatie mtu mkono. Mwanzo mwanzo ni shida. Hata pia sisi tulipokuwa shule, tulipokuwa vijana, tulipoanza kusema mwanamke hatumsalimii, wengine wanatukasirikia. Mimi nakumbuka mmoja nilikataa kumsalimia, alinifukuza, anasema umekataa basi ndo nitakukumbatia. Nikawa nakimbia na yeye anifuata nyuma, lazima yamenipata mimi. Watu ukisimama ngangari, mwisho wataingia line, watajua huyu, watakuita ustadhi au watakuita sheikh, lakini wewe usijali. Muhimu ni kwamba umemfuata ar-Rasul sallallahu alaihi wasallam. Sikizeni maneno ya Aisha, wallahi ma masat yaduhu yada imra'atin qat, wallahi mkono wa Mtume sallallahu alaihi wasallam haijawahi kugusa mkono wa mwanamke yoyote kabisa, illa mahram wake. Tayib, iliposhuka aya hii akawafanyia mubayaa, ikawa ni nusra kwa Ummi Kulthum binti Uqba ibn Abi Mu'ayt. Akaja akafanyiwa mtihani kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, akapita mtihani, kisha Rasul sallallahu alaihi wasallam akakubaliana nao, akamzungumzisha kwa mdomo peke yake bila kumsalimia kwa mkono. Alipofanya hivyo, Ar-Rasul sallallahu alaihi wasallam akaona kwamba ni mu'mina na amefanya hijra, akawaambia wale, arudi kwenu, huyu abakia hapa. Basi wakarudi Umara na Al-Walid, watoto wa Uqba ibn Abi Mu'ayt, wakarudi Makka bila kupewa dada yao. Ar-Rasul akamweka akisema, huu ni mwanamke mu'min na ni ndugu yetu, nyinyi rudini. Waliporudi, walipofika Makka, qala wa akhbara Quraishan bidhalik, wakaeleza Quraish ya kwamba angalieni ile maelewano iliyokuwa baina sisi na Waislamu ya kwamba akitoka mtu Makka atarudishwa, ujue kwamba ni hasa kwa wanaume, wanawake hawamo ndani. Na huyu Umm Kulthum, ulama wanataja kitu kidogo juu yake. Alisilimu mapema, akaingia katika bai'a mapema. Asema Ibn Sa'd katika kitabu chake Tabaqat, asema Ummi Kulthum binti Uqba ibn Abi Mu'ayt hiya awwalu man hajara min an-nisa'i ba'da hijrati an-nabi sallallahu alayhi wasallam ila al-Madina. Ni mwanamke wa kwanza aliyefanya hijra peke yake baada ya Mtume sallallahu alayhi wasallam kutoka Makka kuja Madina. Mwanamke ambaye aliyekuja peke yake ni huyu Ummi Kulthum, she was the first, yeye ndo alikuwa mwanzo. Na Ummi Kulthum alikuja baada ya sulhu al-Hudaybiyah. Lakini aya hii imebeba maana mingine, haijazungumzia juu ya wanawake walioamini, bali imezungumzia wanawake ambao waliomkufuru Mwenyezi Mungu lakini waume zao ni Waislamu. Aya hii pia ikawa sababu ya kuwaachisha masahaba ambao wake zao walikataa kusilimu. Allah Subhanahu wa Ta'ala asema wala tumsiku bi'samil kawafir, na msiwashike na mkuwazuia wale wanawake ambao wako chini ya ndoa yenu ili hali wamekufuru. Hiyo ikawa ni amri masahaba waache wape talaka wake zao ambao waliokataa kuwa waumini. Tukianza na Umar bin Khattab radhiyallahu anhu, ulama wanasema watallaqa as-sahabata radwanullahi alayhim zawjatihim al-kafirat. Baada hii aya kushuka, ikawa ndo mwelekeo kwa masahaba wawape talaka wake zao ambao walikuwa ni makafiri ambao waliokataa kusilimu. Allah asema wala tumsiku bi'isamil kawafir, na musiwe ni wenye kuwazuia wale ambao wako ndani ya ndoa yenu ili hali ni makafiri. Fatallaqa Umar yawma idhin imra'atayn kanata lahu fi shirk, na Umar radhiyallahu anhu ikabidi wanawake wawili ambao walikuwa ni wake zake katika ushirikina bado ikabidi awape talaka. Mwanamke wa kwanza ni Quraibata binti Abi Umayya. Alipopewa talaka akaja akaolewa na Muawiya ibn Abi Sufyan. Mwanamke wa pili ni Umm Kulthum binti Jarwal, akaja akaolewa na Safwan ibn Umayya. Sahabi mwingine ambaye ulama wanataja ilibidi ape talaka wake zake baada ya kushuka aya hii ni Iyadh ibn Ghanam al-Fihri. Alikuwa na mke wake Umm al-Hakam binti Abi Sufyan ambaye ni dadake Muawiya ibn Abi Sufyan, ambaye ni dadake Ummi Habiba Ramla binti Abi Sufyan. Ramla, Ummi Habiba ni mke wa nani? Ar-Rasul sallallahu alaihi wasallam. Na bado hatujafika katika wake zake, bado hatujafika kuolewa kwake. Ikabidi apewe talaka na mumewe, akaja akaolewa na Abdullah ibn Uthman al-Thaqafi. Sahabi mwingine ambaye ilibidi amwache mke wake baada ya kushuka aya hii wala tumsiku bi'isamil kawafir ni Talha ibn Ubaidillah, ambaye ni moja katika ashara al-mubashirina fil janna. Asema lamma nazalat hadhihi al-aya, iliposhuka aya hii wala tumsiku bi'isamil kawafir, talaqat imra'at qala talaqtu imra'ati Arwa binti Rabi' ibn al-Harith ibn Abd al-Muttalib. Asema iliposhuka aya hii ikabidi nimpe talaka mke wangu Arwa, na hivyo ndo ikawa. Sasa wanawake walipokimbia, wanaume pia wakaanza kukimbia, wakaja Madina. Walipokimbia Makka wakaja Madina, walipoona kwamba mwanamke amepokewa, na wao pia wakasema tutapokewa, lakini sharti ni kwamba watarudishwa. Akaja Abi Basir na jina lake ni Utba ibn Usaid al-Thaqafi, akawakimbia Quraish katika mji wa Makka mbio, akaja akafanya hijra akafika Madina kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Na yeye ni katika wale ambao waliozuiwa Makka miaka mingi. Wanasema ulama, wa kana radhiyallahu anhu mimman hubisa bi Makka, alikuwa amefungwa Makka kwa muda mrefu.
Waudhiba ala islami, na alipewa adhabu nyingi na mateso kwa ajili ya Uislamu wake. Akamwandikia Al-Akhnas ibn Shuraiq barua Mtume sallallahu alayhi wasallam amrudishe Abi Basir au Abi Basir, na akatuma watu wawili katika makafiri wa Makka kutoka kabila Bani Amr ibn Lu'ay waende wapeleke barua kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam, Abi Basir mrudishe Makka kulingana na maelewano yetu. Na hao wanaume wawili ndio watamrudisha Makka. Walipofika hao watu wawili, qala falamma wasala rajulan ila rasulillahi sallallahu alayhi wasallam fi almadina qala lahu alahdu alladhi ja'alta lana, tupe ahadi ambayo uliotuahidi. Fadafa'a Rasulullah sallallahu alayhi wasallam Aba Basir ila rajulain au ila rajulain ila rajulan. Ar-Rasul sallallahu alayhi wasallam akamwambia, haya ahadi ndio hiyo, Abi Basir njoo, chukueni mrudisheni Makka. Hili ikawa ni jambo zito kwa masahaba, lakini Ar-Rasul alitoa ahadi na aliwaambia kuweni na subra, Allah ataleta faraja, kuweni na subra. Maashara almuslimin, wakatoka pamoja wakafika Dhulhulaifa, na Dhulhulaifa ni nje ya Makka kidogo, nje ya Madina. Lakini sasa kwa sababu mji wa Madina umekuwa ni mkubwa, uko ndani ya Madina saizi. Na Dhulhulaifa siku hizi hujulikana kama Abyar Ali. Na Dhulhulaifa ni katika sehemu ambayo watu huvaa ihram, na miqat ya ihram ya watu wa Madina, mahali ambapo wanavaa ihram wanapoenda kufanya haj ama umra, ni Dhulhulaifa. Wakakaa pale hao jamaa wawili wa kila tende. Abu Busair akamwambia, mmoja wao akamwambia, wallahi inni la ara sayfaka hadha ya fulana jayidan fastalhu, nitolee upanga wako, naona nzuri, yapendeza, umeitengeneza wapi, yavutia. Yule wa pili akasema, kweli upanga wangu mzuri na upanga wake mzuri. Abu Busair akasema, arini andhuru ilayhi, nipatie niangalie. Wale wakaingia kwa box wakampatia. Walipompatia naye akawamaliza. Sasa hapo is within Madina. Akarudi Madina. Aliporudi Madina, Ar-Rasul alipomwona akasema, wailu ummi mis'ar harbin law kana lahu ahad, huyu angekuwa yuko na mtu sijui ingekuwaje, ashawamaliza na asharudi. Aliposikia hivyo na kwamba Rasul amesema hivyo na ameingia Madina akiwa ameingia mbio katika hali ya kukimbia, Ar-Rasul sallallahu alaihi wasallam akajua huyu ameleta hasara. Akajua Abi Basir ya kwamba watakuja tena watu wa Makka na itabidi arudishwe. Akaamua kukimbia, akaenda akakaa katika sehemu karibu ya na bahari, ufuoni, si. Na hapo ikawa ndo station ya watu wanaokimbia Makka. Wakawa wanaambiana, ukikimbia Makka usiende Madina, kama mwanamke nenda, hautarudishwa, kama mwanamume utarudishwa. Kwa hivyo twende wapi? Twende kwa Abi Basir. Ikawa sasa kila anayetoka Makka mwanamume yakimbia yuenda kwa nani? Abi Basir. Na Rasul alikuwa yataka kuchunga ahadi, japokuwa wao hawakuwa Waislamu, lakini alitaka kuwatimizia ahadi. Maashara almuslimin, katika wale ambao waliopata habari hizo ni Abi Jandal. Akajua kwamba sasa hata nikikimbia Maka kuna sehemu pa kukimbilia. Akaweza kuwakimbia Quraish, akaenda mpaka kwa Abi Basir. Na Abi Basir ikawa sasa hakuna mtu anaokimbia Makuraish aliyesilimu ila anaenda kukaa na Abi Basir.
Wakawa ni wenye kukusanya kukusanya mpaka wakafika takriban kundi ya watu 50. Wakakaa wakafikiria, wakasema sisi tumekimbia Makka na Madina hatuwezi kuingia, tukiingia tutarudishwa Makka. Tufanye nini? Tuwatie Quraish adabu mpaka warudi nyuma. Wakapata fikra. Katika fikra waliopata, Quraish ni wafanyabiashara, na Allah subhanahu wa ta'ala alitueleza katika Qur'ani Quraish kwamba wana msafara mara mbili, rihlat ash-shitai was-saif, wakawa ni wenye kwenda na wakirudi. Sasa ikawa kuna msafara wanapeleka bidhaa Sham, na wakirudi kutoka Sham wakirudi Makka. Sasa hapo ndo wakapiga kambi. Ikija msafara yenye kubeba mali yao wanawachukulia na kuwapokonya. Jambo hili likawa ni nzito kwa Quraish. Wakatumana watu Quraish, wakatuma msafara kwa Rasul sallallahu alaihi wasallam. Katika hali kama hiyo, wakawa ni wenye kusema inna asqatna hadha shart min ash-shurut faman kharaja minna ilayka faamsikhu. Wakasema angalia, sisi tumeingia hasara, vita vya Badr, vita vya Uhud, vita vya Khandaq, hasara juu ya hasara, tumekosa watu, tumekosa mali, na saizi hawa vijana wa Kiislamu wanazuia mali yetu. Wakaja kwa Rasul sallallahu alaihi wasallam, angalia ile sharti ya kwamba akitoka mtu kuja Maka lazima arudishwe, waambie hiyo sharti hakuna tena, lakini watuachie mali yetu. Ikawa ni nusra ama si nusra? Nusra. Bas ar-Rasul sallallahu alaihi wasallam alipokujiwa, hadith katika Musnad Imam Ahmad asema falamma raa dhalika kuffaru Quraish, walipoona hivyo wale makafiri wa Quraish, rakiba nafaru minhum, baadhi yao wakafunga msafara ila Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, wakaenda kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Faqalu, wakasema innaha la tughni muddataka shay'an wa nahnu nuqtal wa tunhabu amwalana, aisema haitusaidii chochote sisi, watu wetu wauawa na mali yetu wachukuliwa. Wa inna nas'aluka an tudkhila haulai alladhina aslamu minna fi sulhik, tuambia wale Waislamu ambao waliokimbia Makka waite tuelewane, waambie kwamba watuachie mali yetu na sisi tunakuwa ni wenye kukubali wasirudishwe Makka. Sasa masahaba wakapata waliotaka, kisha wakasema watamna'hum watahjuz anna qitalahum, lakini sisi maadamu tumekubali ya kwamba waingie Makka, sorry, waingie Madina, basi na sisi tuomba wasiguse mali yetu wala wasitupige vita. Ar-Rasul sallallahu alayhi wasallam akaandika barua, akamwandikia kiongozi wao Abi Basir. Alipomwandikia barua, katika hiyo barua Rasul sallallahu alayhi wasallam awaambia, njooni Madina na hakuna mtu atakayewarudisha Makka. Quraish wamekuja wamesema sharti hiyo wameondoa. Kando na hayo, nyinyi musiwe ni wenye kupokea kupiga vita au kuwapokonya mali yao na kuwapiga vita, msifanye hivyo, njooni Madina. Abi Basir akawa amepata barua ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, na akiwa amepata barua ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, kwa bahati nzuri au bahati mbaya, ikawa yuko katika sakaratul maut, roho yatoka, na watu masahaba wale wenzake wamemzunguka, wakamwambia barua ya Mtume imefika sallallahu alaihi wasallam. Katika hali ya sakarata asema, amesemaje ar-Rasul sallallahu alaihi wasallam? Ar-Rasul amesema njooni Madina na vita vimeisha. Akafurahi na barua ameshikilia, imepigwa muhuri wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, iko kwa mkono wake, na roho ikatoka. Hakuweza kwenda Madina. Rasul sallallahu alaihi wasallam amri yake ni kwamba waje Madina, lakini yeye hakuweza kufika. Abu Jandal pamoja na wengine wakafika, wakamzika, wakamswalia na kumwosha na kumzika, kisha wakatoka wakaja Madina. Lakini wakija walikuwa ni watu 50, kiongozi wao amekufa, wakawa ni watu 49. Ndipo maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam siku ya Hudaybiyah, Abu Jandal akibebwa na akivutwa na akilia akiambia Waislamu, vipi mimi nitarudishwa, mwajua ninavyoteswa. Ar-Rasul maneno yake ilikuwa ni nini? Isbir wahtasib, kuwa na subra na ujue kwamba ni thawabu ambayo Allah atakupatia. Fa inna Allaha ja'ilun laka wa liman ma'aka min almustad'afina farajan wa makhraja. Allah atakujalia wewe na kila ambaye yuko katika hali ya unyonge walioko katika Makka, Allah atawafariji na shida mlioko ndani Allah atawaondoshea. It's just a matter of time, ni muda tu, kuwe na subra na mjue kwamba ni thawabu ambayo Allah amewapatia. Na naam, ikawa hivyo, maneno ya Mtume ikawa ni ukweli sallallahu alaihi wasallam. Maashara almuslimin, ar-Rasul alipokuwa amepata umakinifu, hakuna vita baina yeye na Quraish. Ar-Rasul sasa akaanza kufanya da'wa, na da'wa yake saizi hakuna anayemzuia, hakuna Quraish anayempiga vita. Akaanza kuandika barua, akaanza kuandika barua kwa wafalme, wafalme ambao walikuwa wakiishi zama hizo. Akaandika kwa Furs, akaandika kwa Rum, akaandika kwa viongozi wote akiwalika katika Uislamu. Barua hiyo masahaba walipeleka. Sasa wale wafalme wanapokea ujumbe mara ya kwanza kutoka nani? Ar-Rasul sallallahu alaihi wasallam. Wakifungua wanaona Ar-Rasul anawasalimia, kisha akiwaambia ingieni katika Uislamu. Na hapo insha Allah tutakuwa tumekomea darsa yetu, kisha tutaanza kuzungumzia juu ya barua alizoandika Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa wafalme na namna walivyopokea. Kuna baadhi ya wafalme walipokea barua vizuri na kuna wengine wakaikatakata, wakakasirika, asema huu nani mpaka kutuambia hivi? Rasul akasema kama vile walivyokata barua, Mwenyezi Mungu akate serikali yao. Na naam, Mwenyezi Mungu akaleta nusra na ikawa chini ya dola ya Kiislamu katika zama za Umar al-Khattab radhiyallahu anhu warda.